Tools zote na spare parts. Na niliweza kufuata nikapata mahali iliuzwa. Na nikapata mwenye kuuza. Na nikapata mwenye kupeana. Ikafuatwa ikaonekana niko na mashahidi 7. Shahidi ya kwanza ni yule alienda kuuza. Wa pili ni yule alipewa. Wa tatu ni ward administrator, yule alisema hiyo kitu chukueni. Wa tano OC crime, yule alishika huyo mtu. Wa sita ni wa kupiga hiyo nini picha na hiyo container. Wa saba ni mimi. Wakati kesi ilikuwa kotini, ward administrator hakukuja for 3 years. Hao wengine wakatoa ushahidi. Ikabidi niandike barua kwa koti. Kwa nini huyu mtu hawezi kuja? Baada ya huyu mtu kuja, alisema ya kwamba container ilikuwa imedambiwa wapi? Pale. Na nikasema itolewe. Kesi yangu ilitupwa, ikasemekana hakuna ushahidi wa kutosha. Huyo mtu amenifuata mpaka saa hii. Hiyo container nilikuja nikairudisha, nikasema siwezi kuapili saa hii. Wacha nirudishe kazi yangu kwanza, nitajua maneno ya pili baadaye. Wakati nilirudisha container niliona sasa wakati huu sitaiwacha hivi hivi, nilikorogea na kokoto kama hii. I'm telling you my friend, the same same guy. Tena alikodesha watu wakakuja tena wakabomoa. Nikienda huko nilipigwa, hata unaona hii. Nikaumizwa. Nikaenda nikachukua P3. Na nikasitaki huyo mtu. Wale watu alikoboa wakikuja kusaidia wakibomoa hiyo nini container yangu, ndio walishikwa wakiwa wawili wawili. Yeye amehepa, wanasikizana na polisi. Hashikwi. It's now over 2 years. Haya, niko na kesi nyingine nilikatwa hii mkono tena kama wamenivamia. Hii, unaona hii mkono imeshona. Na hao watu walinivamia mara kwanza 2 3 4, ya tano ndio walinikata mkono. Na walikuwa vijana wangapi? 6. Kati ya miaka 30 na 40. So wakati walinivamia wakiiba mawe, nilianza kwenda huko nikibleed kwa polisi, kwa OCS. Na akanipatia askari wangapi? Wawili. Tukaenda at the scene. Wakaambia watu muache kubeba hizi mawe. Nikaambiwa niende wapi? Hospitali ndio nirudi. Mimi nikipanda nikiwa kwa gari hivi nikienda naona bado wanaendelea. Nilirudi kushikwa kwa gari tena nikapigia OCS simu. Ah, watu bado wanabeba nini? Mawe. OCS aliniambia nilikupatia askari. Nikarudi huko nikakuta askari mmoja hakuna, nikapata mmoja anaitwa Roti, bwana Rotich. Ndio tulirudi naye mpaka at the scene. Akauliza tulisema msibebe hii mawe. Kwa nini? Wapi mwenyewe? Ati ameenda kazi. Na hapa amesema hapa ndio mahali pake pa kazi. Ameenda kazi. Ndio akaambia umeweza kupatia simu, akapatia Rotich simu akapigia huyo mjamaa. Where are you? Niko huko kazini kwangu. Tulisema mawe isibebwe. Ikipata ikibebwa, tutawekwa ndani saa hii. Nikaambiwa sasa wewe enda wapi? Hospitali. Ndio mimi nikaenda Kenyatta nikalala huko nikashonwa hii mkono. Nikitoka huko nilikuja nikapatiwa P3. Ikajazwa, nikaenda kwa daktari wa polisi. Nikatoka huko nikaambiwa hata mashahidi, nikaeta mashahidi nikaandikisha. Nikaandikisha statement. Nikaambiwa ukiona huyo mjamaa sasa tuite tufanye nini? Tumshike. Tumshike. Haya. Nikingojea hiyo, kuna mwingine tena alikuwa amevunja miwani yangu hii, unaona tena manake mimi napigwa kila mara kwa hata Mungiki naleta wangu. Unajua siasa hii vile president alisema. Siasa hii tunatafutwa wangu hata wao unaweza kuwa unauawa, unasikia? Sasa ikaonekana sasa
Tuseme ulifika kotini, hizi kesi zote ambazo ulikuwa nazo, ulikuwa unafika kotini? Ulikuwa unaenda kotini kwa sababu ya hii hali yote ambayo ulikuwa unapitia? Ulifika kotini labda wakati ulikatwa mkono au watu mliweza enda nao kotini?
So ndio mimi nakuelezea sasa. Sasa kuna mtu alikuwa amekuja miwani yangu, nikapiga simu kule kwa polisi. Nikingojea huyo mjamaa nikimuona, unasikia? Nimwambie nimempata, unasikia? Nikauliza, je, ule mjamaa alikuja miwani yangu hamjawahi kumpata? Wakaniambia kuja. Kuja tumpigie simu. Unasikia? Mimi kuenda huko wampigie mjamaa simu, wanapiga wanapiga wanasema hata achukui. Basi mimi nikasema basi wacha niende nitakuja kesho. Hivyo askari wengine wakanishika, mmoja hapa mwingine hapa.
Angalia tu, angalia tu.
Unasikia? Wewe una kesi hapa. Wewe uendi, are you with me? Ah, ya nini? Wewe ulipiga mtu. Mtu gani? Wale watu sasa walikuwa wananiibia hao wangapi? Hao sita, na ni vijana sita. Hata unashangaa vijana sita na mimi na mtu wa 72 years. Nawezaje kupiga mtu Kwa hiyo watu sita, hii watu sita wote. Unasikia?
Endelea tu.
Hii watu sita yote na ni vijana. Na mimi nilishikwa moja kwa moja na nikaambiwa uendi, nikawekwa nikafinyishwa vidole bure na hipo mkono bado inatoka damu. Nikauliza mkono, wacha mkono ipone. Kuna kijana mmoja hapo Mkale anaitwa nani? Kiprono. Akaniambia hata maiti tunafinyanga mikono. Unasikia? Sukod. Na mimi nikafinywa vidole na nikaambiwa enda nyumbani sasa. Kwenda nyumbani nilala siku mbili tatu, nikasikia saa 11 kwa mlango. Go, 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 go. Nani? Polisi. Iko nini? OCS anakutaka. Kwenda huko kwa Land Rover Kibera kotini. Uliumiza mtu na mimi niko na P3.
Hali ilikuwa namna gani Kibera? Tukimaliza, hali ilikuwa namna gani ulipokea?
Kibera haya nilishtakiwa kwa kuumiza mtu na nikatolewa bondi ya 20,000 na nikatoka.
Kulingana na wewe, unahisi mahakama ilikutendea haki?
Mbaya sana, sio haki hiyo, sio haki. Ni haki gani hiyo? Ni haki gani? Na mimi niko na P3 na nimeumizwa. Kwanza walikuwa wananiibia, na tena sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ndio wameniumiza. Na nimepiga ripoti hawashiki, wako pamoja na polisi. Na ilibidi sasa nitoke kwa niende kuripoti ndani polisi wapi? Kwa Kiambu Road. Unasikia? DCI. Kuripoti kwa sababu sasa akaniambia, "Wao unaniripoti mimi utanitambua." Baadaye tena nilikuja nikishikwa nikiwa hapa mahali pangu pa kazi, kuna gari ligonga jiwe hapo. Nikaanguka hapo kwangu. Wakakuta mimi nalima hapo. Tena nikashikwa, wewe unabomoa barabara. Tena nikashtakiwa. Niko kesi iko kotini tena nimelipa 10,000 bond. Unasikia? Ha, nikiwa huko kotini sasa, nikiwa kwa wani wa hiyo hii BBS. Unakuta wamebadilisha date ya kusikiza kesi yangu. Kama kuna ingine kwa mfano ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 8. Unasikia? Basi mwezi wa 8 ikabadilishwa. Baadaye nasikia lawyer yangu, nilikuwa na lawyer, ananiambia hapana, kesi yako ni tarehe 4. Nikamwambia hapana, tarehe 4. Mimi masikio yangu ni mbaya. Ni tarehe 4. Nikamwambia hapana. Ni tarehe 4. Nikamwambia tarehe 4 niko na hii kesi nyingine nitafanyaje? Akasema tutajua vile tutafanya. Ah, mimi nikanyamaza. Haya, tarehe 2 nikaona hapana, huyu mjamaa mimi mwenyewe nikampigia simu. Akasema hapana. Si nilikwambia mimi you are lawyer. Nikasema mimi mwenyewe paka niende wapi Kibera. Kwenda Kibera kwa gate, wakaangalia. Wakaniambia kesi yako ni namba ngapi? Nikamwambia kesi namba hapana, wewe hauko kwa list, kesi yako sio leo. Sikuridhika tena, nikangoja kesi ikaisha mpaka jioni. Nikarudi kwa nikamwambia nipatieni nini hiyo list. Kweli wakanipatia. Nikiangalia kweli my name is not there. Tarehe 2 kweli jina yangu hai hata sija bado amini. Nikangoja sasa wacha nikuje hiyo tarehe 2 walise. Tarehe 4 sasa. Si ni after about 2 or 3 days. Sasa mimi nikakuja nikaenda kotini. Haya, huyo lawyer yangu nikamwona anaendelea na kesi tu. Alikuwa kwa hiyo koti tu anaendelea. Nikaona rahimu jamaa alisema ataona vile atafanya, niko na kesi nifanyeje? Mimi mwenyewe nikajitokeza nikaenda nikamwambia karani, tafadhali niko na kesi nyingine, wacha niende kuomba. Nikaenda huko nikawaomba niko na kesi nyingine koti 8. Tafadhali kesi yangu muweka aside, nikimaliza wakanikubalia wakaweka X. Sasa mimi nikarudi hapo. Jaji akaingia. Jaji akaanza kuita watu akatuma wengine nje. Wengine tukabakia ndani. Kaendelea na wandani. Wandani wakaisha, nikabakia peke yangu hapo. Nikaenda nikauliza karani, wewe ulikuwa na faili yangu hapo, mbona jina yangu haijaitwa? Jaji akasema, "Eh, mzee, hebu ongea juu, unasema nini?" Nikamwambia yaona my name is mimi sijasikia. Wewe unaitwa nani? Mimi James Misoka. Oh, wewe uliitwa hukusikia. Umeandikwa warrant. Nikamwambia yaona mimi niko hapa, nikusikia. Hukusikia. Haya. Huyo karani akamwambia, "Oh, yaona kweli kijana mzee alikuwa hapa kutoka." Akasema, "Hebu ngoja tena." Oh, sorry, ilikuwa tarehe 2 hiyo sasa. Tarehe 2 ndio warrant iliandikwa. Tukoti. Tarehe 2 nikashindwa, hii ni Kenya gani? Tarehe 2 ndio warrant iliandikwa. Nikawekwa sel. Unasikia? Nikawekwa sel. Haya, mimi napigia lawyer yangu simu. Namwambia bwana nimeshikwa. Oh, mimi naenda nyumbani. Yes, na nimemlipa 23,000. Si nimeshikwa. Mimi nimeenda nyumbani. Na nauliza unaniwaje? Akakata simu.
Umeshikwa ama umekamatwa?
Asante sana Zubeda, taarifa hizi ni